Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.
Anwani ya khutba yetu ya leo, nataka munivumilie, nataka muniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, lakini pia nataka muniombee kwa Allah anipe taufiq, ufasaha wa hali ya juu, ili niweze kufikisha anwani hii kwenu nyinyi ipasavyo, itoke katika moyo wangu na uende kukita katika nyoyo zenu. Tuseme amin. Leo nataka kuwazungumzia wanaume wa Dar. Leo nataka kuwazungumzia wanaume wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwa tipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Leo nataka niwapige kupitia Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Leo nataka niweke mambo sawa, maana tunakoelekea Uislamu unaweza ukatiwa doa na hata Waislamu wenyewe pia. Anwani ya khutba yangu ya leo inasema haifai kuongeza mke wakati huna uwezo. Ndio maana nikasema leo ni mawe kwenda mbele, hatuna upashukuna katika mimbari ya Mtume Muhammad. Katika mimbari ya Muhammad, kama kuna mawe ni mawe ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad. Haifai kuongeza mke ikiwa huna uwezo. Wanaume wangapi wa Dar es Salaam wanaoongeza wake au waliokwisha ongeza wake, ili hali vipato vyao haviwaruhusu hata au havitoshelezi hata kwa mke mmoja? Matokeo, hali ni mbaya, familia zinateseka. Mwanamama ana baibui mbili tu mwaka wa 20, watoto nguo zao zina viraka 222. Ukiuliza hata Sayyidina Umar alikuwa anavaa viraka. Ikhwata alislami wal iman, laqad kathurat shakawa an-nisai fi asrina hadha, malalamiko ya akina mama yamekuwa mengi zama zetu hizi. Kullun minhunna tashku taqsira zawjiha ma'aha, kila mwanamke zama hizi analalamika akimlalamikia mume wake namna gani alivyokuwa hamtoshelezi katika masala mazima ya matumizi. Watashku taqsira zawjiha ma'a ahliha wa iyaliha. Wanawake wangapi leo wanalalamika kwamba mume hatoi matumizi stahiki kwake yeye, kwa familia yake na hata watoto wake, na kila akiulizwa anasema Allah ataleta. Naam, fakam min rijalin dayya'u ahlahum wa iyalahum, wanaume wangapi katika jiji hili la gharama Dar es Salaam ambao wametelekeza familia zao na watoto wao? Wangapi ambao leo kazana huyu kazana huyu na yule mwingine, Kisha watoto wanalelewa na mama zao kama vile Alimamu Shafii na Alimamu Ahmad walivyolelewa na mama zao. Na Alimamu Shafii na Alimamu Ahmad wazazi wao, baba zao hawakuwatelekeza, bali walifariki mapema. Naam, wa kam min rijalin la ya'rifuna wa kam min rijalin la ya'rifuna liahalihim ta'aman wala sharaban wala libasa. Kuna wanaume wangapi katika Dar es Salaam hii ambao hawawajui kwa lolote familia zao, hawajui chakula cha familia zao, hawajui kinywaji cha familia zao, na hawajui hata mavazi ya familia zao.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Wa kam min rajul fi hadhihi almadina, na wanaume wangapi katika jiji hili tazawwaju ala zawjatihim, waliowaolea wake zao, warawatibuhum wa kasbuhum la yakfi hatta zawja alula. Wanaume wangapi katika jiji hili ambao wamewaolea wake zao, wameongeza wake, ili hali vipato vyao, uchumi wao hautoshelezi hata kwa huyo mke mmoja. Wana lugha zao, funika kombe mke wangu mwana haramu apite. Mwana haramu hapa sasa ni nani? Wewe mume au mke? Na kauli hii umeitoa wapi? Mwanamke anatakiwa alishwe chakula hevi, ashibe, aweze kunywa, aweze kuvaa, aweze kupata pahala pa kulala. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, la ta'khudhu alayya fahman khata'a, sitaki munichukulie ufahamu tofauti. Sijaja kupinga kuongeza wake, la wallah, hili ni sheria. Nenda katika sura ya 4 An-Nisa aya ya 2, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale wanaowavutia, wale mnaowapenda, waliowapendezesha katika wanawake, mathna wawili, wa thulatha hadi watatu, wa rubaa hadi wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkihofia, mkichelea kushindwa kufanya uadilifu baina yao, fawahidatan au ma malakat aymanukum, basi mke mmoja anatosha au wale vijakazi vyenu ambao nyinyi mikono yenu imemiliki. Mimi leo nataka niwaambie, Qur'an inaposema mkichelea kufanya uadilifu baina yao, mkihofia kufanya uadilifu baina yao, Qur'ani inakusudia uadilifu wa aina gani? Ya kulisha, ya kuvisha, an-nafaqa biakmaliha, ni matumizi kwa ujumla. Wanaume wadaa namna wanavyoshangaza, wao wanatoka asubuhi nyumbani, hawajui chai za wake zao wala lunch ya wake zao, hadi usiku anarudia yeye ni AKA bingwa wa kula mahotelini. Kila siku anatumbua chai yake wekundu wa Msimbazi 10,000 moja, mchana yake 20,000, usiku pizza na mazagazaga, lakini mke wake anakula dagaa na maharage yaliyooza.
Wanaume hawa ndio leo nataka niwatandike, wanaume hawa leo nataka niwachape, wanaume hawa leo nataka niwarudishe katika mstari wa Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki. Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Sijaja mimi kupinga wake wenza, msije mkanichukulia mkasema shekhe yeye ana mke mmoja. Naam, mimi na mke mmoja kabisa kabisa, na wala si dhambi kuwa na mke mmoja. Hizi habari mnazosikia kwa baadhi ya mashekhe, mama mzazi ndo moja, haya ni maneno tu ya mashekhe, hawana aya wala hadithi. Naam, lakini nachelea kusema tu kwa nini na mke mmoja. Nitasema huko mbele, alafu mkate clip peke yake muieneze. Nitawashtaki kwa Allah kwa editing zenu hizi. Waislamu, nataka leo nikupeni aina za wanaume katika kuongeza wake. Kwa haraka haraka nimewapata wanaume wadaa takriban wanne katika kuongeza wake. Wako wanaume ambao wanaongeza wake kwa sababu ya dini, kwa sababu ya sheria, kwa sababu ni mwenendo na sunna za Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia uwezo wao unaruhusu. Hao wako sahihi kabisa. Wamisri wanasema gada, hao ni safi kabisa. Narudia, anaoa kwa ajili ya dini, kwa ajili sheria imeruhusu, kwa ajili ni sunna ya Mtume, anamudu uadilifu, lakini kipato anacho cha kumudu kulisha, kuvisha na kusimamia wake zake wote wawili. Hao wako sahihi. Ama atakayekuja akafanya dini kuwa ni chaka lake, dini ndio chambo yake, ninaoa kwa sababu ya sheria, vizuri. Ninaoa kwa sababu dini imeruhusu, vizuri. Ninaoa kwa sababu ni sunna ya Bwana mkubwa, ni vizuri. Lakini Bwana mkubwa anasemaje? Msioe ikiwa hamuna uwezo. Mbona sharti la uwezo huna? Unaacha kwa mke buku buku, na kwa Watanzania buku ni 1000. Kwa watu wa nje watadhani shekhe anaongelea kitabu. Sio kitabu. Sisi tunasema buku ndio 1000, na itamka kibukubuku ili kuleta msisitizo. Wallahi leo hata ukimwachia mke wako 10,000 moja, kama hukumwekea mchele na mboga mboga, hukumwekea angalau nyama na vitu vingine, 10,000 haitoshi. Kilo ya nyama sasa hivi ni zaidi ya 10,000. Mimi nataka kuambia ninawapenda na ninawatakia kheri hii ya kuongeza wake kwa sababu ni sheria ya Allah na mtume wake, lakini sitaki mupate madhambi. Wanaume wadau wengi wenu mnachuma madhambi pindi mnapoongeza wake, kwa sababu mnakwenda kinyume na maelekezo ya Allah na mtume wake. Yapi? Allah anasema ikiwa hamna uwezo jizuieni, tulieni, mujizuie na machafu na maovu mpaka akuleteni utajiri na fadhila zake. Na mtume anasema mwenye uwezo katika nyinyi na aoe, na asiyeweza awe hivyo hivyo kimungu Mungu. La, kasema ashikamane na funga. Sasa ikiwa mke mmoja nanga inapaa baba, huyu wa pili si utakuja kupasuka na kupata madhambi? Wanaume wadaa wapo wanaooa kwa sababu ya dini. Kwanza dini imeruhusu, ni jambo la kisheria. Anapenda kusitiri watoto wa Kiislamu, sheria imeruhusu.
Bwana Mtume hii ni sunna yake, lakini uwezo wake wa kipato unamruhusu. Hao gada kimisri Misri, hao dole. Twende kwa mwanaume wa pili. Na wapo wanaooa au wanaoongeza wake kwa sababu ya mkumbo, kwa sababu ya kuigana. Wangapi mimi ninawajua, na wewe wanawe pia ni shahidi unawajua. Akishakaa kijiweni kuliani kwake, wanajiita polisi siku hizi, ana nyota mbili, nyota za polisi za jeshini. Wanajeshi siku hizi wamekuwa, wewe nyota ngapi? Mbili. Wewe nyota tatu. Mashaallah, mashaallah, shekhe binti wa watu anapiga uji tu kila siku kama Ramadhani. Unatakiwa useme inna lillahi, ameshindwa kumhudumia mtoto wa watu huyu. Wapo wanaooa kwa sababu ya mkumbo, waliomzunguka wote wanawake wengi. Wewe bwana, wewe vipi? Wewe umeshikwa wewe. Asipokushika mke wako unataka kushikwa na nani? Sikiliza Allah anasemaje, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah amejalia mwenyewe kutoka kwake mapenzi baina yenu nyinyi wanandoa, mke na mume, na huruma.
Naam, video yote hii nitakuwekea hapa YouTube. Hii unaoiona ni part 1, lakini ina mwendelezo, kuna part 1, part 2, part 3 mpaka part 6. Kwa hiyo ukitaka kuona video zote hizo, subscribe hapo chini, bonyeza button ya subscribe, lakini pia usisahau kulike, kushare hii video. Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.